Mtu wa ODM, Mheshimiwa Mbadi ni mtu wa ODM, una yapi ya kusema?
Mimi ni Kedi Songa Songa. Mbadi ni Jaluo mwenzangu. Na beta tuseme tu kweli. Hii ndio kweli, wanadanganya naye baba. Wataki kumwambia baba ukweli. Na kwa hii bunge la Jacaranda bwana, sisi peke yake ndio tunasemanga ukweli Kenya mzima, dunia mzima. Mimi naingia kwa Mbadi direct. Clip yake ya jana nilipo naye. Hatuwezi angalia mara mbili. Mbadi anasema hakuna kitu Uhuru alisaidia na Raila. Mbadi anasema wawezi fuata Kalonzo. Mbadi anachukia Babu Owino. Mbadi moja saa hii hataki kucollaborate na Orengo.
Orengo.
Who is Mbadi kwa ODM? Who is Mbadi? Ni chairman.
Nominated.
Amesaleta nini kwa ODM?
Mbadi ni kiongozi, ndugu yangu.
Mpafu yeye.
Mbadi ni kiongozi, alichaguliwa na Baba Raila Odinga. Nataka kumwambia Mbadi, kura ya Kalonzo alileta kwa Azimio, hawezi letea Raila Amolo Odinga.
Mpafu yeye.
Hawezi letea hata ngapi. Wajaluo wenzangu, to learn kusay asante, to learn kusay thank you. Mtu atakupea shilingi moja hivi, say thank you. Kalonzo Wakamba wametusimama na sisi for more than 12 years, 15 years. Mimi Kedi Songa Songa niko na karibu 28 years saa hii. Mimi nikifika next year mwezi wa nane niko na 28 years. Unaona? 20 years, 28 years minus 13, 15 years. Hiyo ni ngapi? 12. Kalonzo alianza kusupport Raila Amolo Odinga kama niko na 12 years.
12 years.
Na mpaka leo hii Kalonzo hajawahi piga Raila Amolo Odinga. Mbadi alileta nini kwa baba Raila Amolo Odinga? Hata hapa Kamkunji tujawahi ona Mbadi. Maandamano tujawahi ona Mbadi. Tuliona Kalonzo, tukaona Joyce Orengo, tukaona nani? Tukaona Babu Owino. Yeye anaongea asu. Anangoja matanga ikifanyika Suba, anaenda kuharibu hiyo kujina yao watu.
Ndio anaenda. Anaenda na pesa huko.
Saa hii yeye anataka dialogue ndio apewe CS.
Mpafu yeye.
Anadhani hatujui. Nataka kumwambia Ruto, kama lazima upee John Mbadi CS, pea Moses Kuria.
Hai.
Moses Kuria at least asimame na wewe. Pea Moses Kuria, si Mbadi. Si Mbadi, ape Moses Kuria CS. Yu Moses Kuria alimpigia kura. Si Mbadi, Mbadi is not going to deliver, tunamjua.
Inaweza kuwa labda Mbadi ameona future ya chama cha ODM, ndio maana ameamua pe chama mwelekeo, ndugu yangu.
Ameona nini? Mbadi kwanza is not loyal, Mbadi is not loyal to Raila Amolo Odinga. Mbadi masaa Raila Amolo Odinga alisema Gladys Wanga tosha, alitoka, alikasirika. Hakuwa Gladys Wanga. Saa hii anaongea, anasema ati Gachagua alisema ni nini? Ati Kenya ni kampuni. Gachagua hata kama aliongea, we have freedom to speak. Gachagua anaweza ongea kitu anataka, lakini Mbadi lazima aongee vile aone vile anaongea. Asiwabebe Kalonzo kama Kalonzo si mtu. Asibebe Kalonzo kama Kalonzo is not a leader. Kalonzo is a leader. Na Kalonzo ametusimama na sisi. We have to recognize Kalonzo in Luoland. Ni lazima tuseme asante kwa Mr. Kalonzo. Kalonzo, mimi kama Songa Songa nasema asante kwa kusimama na Raila Amolo Odinga. Asante na one day one time Mungu atakubariki. Kama si Mungu, kama si wewe, hata mtoto yako, hata mjukuu yako. Mbadi asione ati amemenyima Kalonzo, ati sisi Wajaka tumezana Wakamba. Kuna Mjaluo atasimama na bado atataka kura ya Wakamba. Wakamba bado ni watu wanafeel ukipiga mtu yao. We must respect Kalonzo. Namwambia John Mbadi, respect Kalonzo bwana. Kalonzo alete kura kuliko wewe. Wewe alete kura, enda Suba. Suba kuna barabara. Hadi anasema atapewa CS ya nini ya tumbo. Asante.